Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba, na hali zenu?
Sasa habari ya leo mwenyekiti?
Unapiga picha mwenyekiti?
Mwenyekiti, samahani kidogo.
Eh? Basi nipige na wenzangu hapa. Sasa mnanipiga mimi peke yangu? Eh?
Kidogo. Kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga juu ya mustakabali wa klabu ya Yanga na tamko la serikali.
Kuhusu nini? Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Mimi namiliki, mimi na wajumbe wenzangu wa baraza, mimi kazi yetu kusimamia mali ya Yanga. Uendeshaji wa kila siku wa klabu, uchaguzi utakuwa lini, nini nini. Haya ni mambo ya mwenyekiti na kamati yake ya utendaji. Hayo mnayapata kwa mwenyekiti, wajumbe wa kamati ya utendaji na
Na ndo hapo kuna kwenye sintofahamu juu ya mwenyekiti sasa. Na tungependa kujua lolote juu ya kauli ya serikali juu ya ndio.
ndio nasemaje, mimi uendeshaji wa klabu hatushughuliki baraza la wadhamini. Sisi baraza la wadhamini tunamiliki mali za klabu ya Yanga. Kwa hiyo uendeshaji wa klabu kila siku, uchaguzi lini, itakuwaje, mwenyekiti je amerudi au hajarudi, hayo unayapata kwa katibu mkuu na msemaji wa klabu.
Na vipi kuhusiana na viongozi wa matawi wamekuandikia barua kwa ajili ya kuitisha mkutano mkuu wa dharura? Je, barua ushaipata au la?
Wewe ndio unaniambia, kwa hiyo siwezi nikakujibu.
Na kutakuwa na nafasi ya kuweza kuitisha mkutano wa dharura kwa sasa.
Sijapata hiyo barua.
Lakini BMT ona
Ikatokea sasa kwamba umepewa barua hiyo, kutakuwa kuna nafasi ya kuweza kuitisha mkutano wa dharura kutambua kwamba Manji yupo au hayupo.
Siwezi kutoa. Mimi ni mwenyekiti wa baraza, nikiwa na jambo ambalo inabidi lijadiliwe na baraza, nawaita wajumbe wenzangu wa baraza, alafu tunapata jawabu. Siwezi kuwa na jawabu mimi peke yangu leo. Haitokei mpaka tukae. Mimi ni mwenyekiti wa baraza, kwa hiyo siendeshi peke yangu, lazima nikae na baraza langu la. Lakini kama nilivyosema, mtofautishe mambo ya uendeshaji wa klabu, uchaguzi lini, je, mwenyekiti yupo au hayupo, je, bodi ya uchaguzi iko au haiko.
ndio
Hayo yote hayahusiani na baraza la wadhamini. Sisi kazi yetu tunamiliki mali klabu ya Yanga.
Maana sasa kwenye mkutano ambao umefanyika leo wa wenyeviti wa matawi kutoa lile azimio, wamependekeza kwamba wao wanapeleka kuomba muitishe mkutano wa dharura kutambua je, mwenye swala la mwenyekiti yupo au hayupo ili kwa ajili ya kuelekea kwenye nani.
swala la mwenyekiti wa Yanga.
Mimi nasubiri waniandikie, wakiniandikia nitakaa na wenzangu, tutatoa majibu.
Asante mwenyekiti.
Haya.
Na huyu ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini waziri Captain George Mkuchika akiondoka hapa klabu ya Yanga
Mimi nafikiri mnapiga picha tu ya kwenye nani. Haya jamaa. Kaa mwenyewe.
baada ya kikao na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ikiwemo mwenyekiti wa kamati ya usajili hapa namuona Hussein Nyika, katibu wa baraza la kamati ya uchaguzi Bakili Makele.
Haya.
Mkuchika anaondoka hapa klabu ya Yanga akiwa na gari maalum ya ofisi ya waziri.